Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kupeleleza kwa uzito mkubwa tukio la mauaji ya mtu aliyetambulika kwa jina la James Rogers Temba. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha, yani IFM, ambacho kipo jijini Dar es Salaam, ambaye mwili wake ulikutwa unaelea kwenye maji yaliyokuwa yanatiririka katika mto Msimbazi eneo la Kipawa Ilala tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026, huku mwili huo ukiwa hauna kichwa. Polisi Dar es Salaam imewakamata watuhumiwa wanne ambao wanahojiwa kwa kina kuhusiana na tukio ambalo linachunguzwa. Watuhumiwa waliokamatwa na wanahojiwa ni pamoja na Steven Rogers Chaka, huyu ni Mbungu, ana miaka 31, ni afisa maabara mkazi wa Hai mkoani Kilimanjaro. Amekamatwa pia mwanamke mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Anna Frank Lema maarufu kama Happiness. Huyu ni Mchaga mwenye umri wa miaka 30, lakini ni mkazi wa eneo la Tabata Chang'ombe. Amekamatwa pia mtu aliyefahamika kwa jina la Twalibu Hamisi maarufu kama Mputo mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Kigogo Kati Kinondoni jijini Dar es Salaam. Amekamatwa mtu mwingine wa nne ambaye ametambulika kwa jina la Michael John maarufu kama Tambali mwenye umri wa miaka 26. Huyu ni mkazi wa Kigogo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Vipo pia baadhi ya vielelezo ambavyo vinachunguzwa kuhusiana na tukio hilo. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa wananchi kuwa watulivu ili kila aliyehusika kulingana na ushahidi ambao unakusanywa na utakusanywa aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.